Njombe Southern Highlands Development Association ni shida, ni asasi ya wakulima wa parachichi Njombe. Tunalima na kuuzia makampuni yanayo export maparachichi nje ya nchi pamoja na mikoa ya hapa nchini Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi, jinsi ya kutupata, piga simu namba 0746997611. Nyote mnakaribishwa. Njombe Southern Highlands Development Association ni shida.
Lakini Njombe tuna fursa ya kuwa na mazao mengi ya kibiashara, mengi tu, na zao ambalo linachomoka sasa linakuja kwa kasi, si Njombe tu, Tanzania, ni parachichi. Parachichi linalimwa kwenye mikoa 10. Manyara wanalima, Arusha wanalima, Kilimanjaro wanalima, Tanga nao wanalima, Morogoro wanalima, Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Kigoma. Mikoa hii inalima zao hili la parachichi. Kwa hata ombi la Mheshimiwa Mgaya la kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, fikiria fikiria ndani ya serikali parachichi liingie kwenye mazao ya kimkakati, naanza kuona kama inakuja kuja hivi. Sababu yale mazao mengine yanalimwa na mikoa zaidi ya 10, parachichi mikoa 10. Sasa kwa nini tunaiacha? Ndio kwa sababu leo niko hapa Mahembe. Mahembe hivyo hivyo Mahembe. Na mimi nimefarijika sana leo kuona kwamba mwanzilishi wa eneo hili la Njombe ni Mheshimiwa Mwenyekiti hapa. Alianza na miche 7, kaenda mpaka 11, ameenda hivyo ekari. Leo hii unazungumzia ekari zisizopungua 90 zinamilikiwa na yeye. Lakini alipokuwa anakuwa na kukua, anapata faida, akaanza kuwashirikisha wenzake. Nilikuwa napata habari zako kwenye mtandao. Kwenye mtandao. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari huko kwenye mtandao. Mimi nimekuona kwenye mtandao. Nilipokuja hapa nikawa napiga macho, nikamfananisha na afisa wetu yule, njoo njoo. Au huyo mwenye t-shirt nyeupe. Nilipokuja hapa nilipomwona kwenye mtandao nikadhani huyu. Samahani. Basi nikawa napita pita nikajua huyu. Sasa nilipopata maelezo nasema niitieni mwenye shamba, anasema mimi. Nikasema kumbe ni wewe. Bwana njoo, njoo simame hapa bwana, kwa heshima njoo hapa. Huyu anapaswa kuingia kwenye vitabu vya kumbukumbu. Mazao yetu mengi yanalimwa na watu kutoka nje, tunawaita wawekezaji. Kumbe wawekezaji tunao Tanzania humu humu. Na kwenye parachichi uwekezaji anatoka Mahembe. Mpigieni makofi mengi jamani. Hongera sana, hongera sana, hongera sana. Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anaposema Watanzania tunaweza, watu wengine hawaelewi. Wengine hawaelewi. Wadhani kuweza ni nini? Kuliendesha likiwanda kikubwa lenye urefu mpaka juu huko, limekaa kwenye godown kubwa? Hapana. Leo parachichi mkoa wa Njombe utaringa kwa sababu una mkulima wa kwanza mkubwa ambaye ni mwenyeji, na ukitafuta wenyeji huwezi kumwacha Mlimbila. Pigia makofi Mlimbila. Huwezi kumwacha. Mimi nimemwona kwenye mtandao tena amevaa pensi na t-shirt, amesimama amewiva. Hongera sana. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana. Hata nilipokuwa nakuja hapa nimeanza kuona mashamba kule, nikaingia kwenye eneo la fence. Sasa nikawa nasema hii kilimo kikubwa. Nakuja hapa nikakuta baba askofu, nikajua hili shamba litakuwa la kanisa hili. Kumbe la Mlimbila. Jamani, pigeni makofi tena.
Mimi nilizoea kuona mashamba yako kwenye fensi ni ya makanisa, kwa sababu kuzuia zuia wale wanaokuja kuchuma mali za kanisa. Sasa kumbe fensi sasa inajengwa hata na sisi bwana, hata mimi sasa nitakuiga nikajenge fensi kwenye mikorosho yangu. Jambo zuri sana. Nataka niwaambie kitu kimoja. Serikali toka imeingia madarakani ya awamu ya 5 imefanya jitihada za kukuza uchumi wetu wa nchi. Na tulipokuwa tunazungumza lugha hii wengine hawakuelewa.
Asante. Kwa majina naitwa Steven Mlimbila maarufu kama Nemes Green Farm. Kweli ujio wa waziri mkuu kwa kweli nimeupokea kwa mikono miwili. Ni kitu ambacho sikutarajia kabisa katika maisha yangu kama siku moja naweza katembea na kiongozi wa kitaifa kwenye shughuli yangu. Kwa kweli nimeipokea vizuri na ninashukuru sana serikali kwa jinsi ilivyonisapoti. Kitu ambacho kwa kweli nimefurahi sana na ninaamini kwamba sasa kwa kiwango ambacho nimefikia na nitafanya zaidi ya hapa ambapo leo ameona waziri mkuu. Kama siku nyingine akirudi tena atakuja kukuta nimefanya mambo makubwa zaidi ya haya ambayo nimeyafanya sasa hivi. Natarajia kuwa na vibarua wasiopungua 100 mpaka 200 kutokana na shughuli zangu. Na kwanza nafikiri kuwa mwekezaji kabisa, nafikiri kufungua kampuni na kuwa mwekezaji kabisa. Kwa na imani kabisa kwamba vijana wengi watapata ajira na watajifunza kwenye hili zao la parachichi kwa ukaribu zaidi. Tunataka kwa kweli viwanda viwe vingi viweze kuchakata bidhaa ya parachichi kwa sababu inatoa vitu vingi sana. Maana yake hiyo sasa itatupelekea sisi kupata unafuu wa bei nzuri, kwamba wandani wa soko la ndani watakuwa wananunua na soko la nje watakuwa wananunua. Hii italeta tija nzuri zaidi. Nafikiri kwa kweli itapush kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mtu kama alikuwa hana uwezo kununua miche, sasa kazi kitu kikubwa kabisa ni kununua miche, shughuli zingine yeye mwenyewe anaweza kufanya binafsi. Kwa hiyo nafikiri kwa kweli itaongeza uchumi wa kiwango kikubwa sana na itaongeza vijana waweze, wale ambao walikuwa wanaweza kununua miche waweze kununua miche na waweze kuendesha hiyo shughuli ya kilimo cha zao la parachichi. Mimi nawaambia kwa kweli hii ni fursa na imefunguka. Tumetembelea kiongozi mkubwa sababu ameona na amesema atatusaidia kwa kiwango. Kwa hiyo na imani kwamba nawashauri wananchi wenzangu tuongeze bidii ya kufanya kazi kwenye zao la parachichi. Tutapata matokeo makubwa sana kwa kweli. Kwanza mimi nashukuru serikali, ameahidi kiongozi hapa wa kitaifa amesema kwanza kibidi kodi tupunguziwe, tusitozwe kodi sasa hivi kwa sisi wakulima, achukue kwa wale wanunuzi. Kwa maana yake ni fursa kwetu kwa sisi kufanya kazi kwa bidii kwa kiwango kikubwa ili tuweze kupata matokeo mazuri.